Mnanisikia? Nashukuru sana. Wakati natoa lile tamko, nilikuwa nimekumbuka mambo ya kutiana moyo huko kwenye mazingira yetu ya maisha. Wajua wanaume kama anafanya jambo anaelekea kushindwa, akienda kwa wenziwe anaambiwa mrume hujikaza, nenda nenda nenda, mrume hujikaza. Kwa na mimi siku ile nikasema hapa mrume hujikaza, bila kujua, bila kuwa na uhakika na kwenda kufanya nini, lakini nilisema ngoja nisimame niwahakikishie Watanzania kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimesema vile nikijua changamoto iliyoko na wasiwasi ulioko mioyoni kwa watu kwamba ni mara ya kwanza kupatwa na hali ile tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo wengi waliingia kwenye hali ya shock, lakini anayeingia angekuwa jibaba lenye misuli angalau roho zingetulia, lakini anaingia mwanamke na vishungi vyake, anasema kwa wepesi zaidi, anatizama kama hataki. Kwa nadhani wasiwasi ulikuwa mkubwa zaidi kwa watu. Nikasema ngoja niwatoe watu kwenye hofu, sababu hofu ilikuwa kubwa sana. Nikasema ngoja niwatoe kwenye hofu, na ile ilikuwa ndio changamoto yangu ya kwanza. Nchi ina msiba, lazima ivuke salama, na aliyesimama lazima aoneshe kwamba kuna mtu amesimama na nchi inaweza kuvuka. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mtihani wangu wa kwanza.
Naam, umeweka vizuri sana Mheshimiwa Rais. Sasa nataka kujua ni nini hasa kilikusukuma uhisi hapa watu wanahitaji msimamo fulani, kwa sababu mapokeo ya jukwaa lile wakati ule na hata hapa ukumbini umeona leo, baada ya kusema aliyesimama hapa ni rais, wakati wanajua aliyesimama pale ni rais, lakini wewe kurudia yale maneno, kukawa na mlipuko wa furaha.
Nadhani watu waliripuka kwa kujua kwamba kwa yale maneno tumepata mtu. Tumepata mtu ambaye kweli atasimama na ataivusha nchi. Na ndio maana kukawa na ule mlipuko. Na kilichonisukuma kusema, tayari kulikuwa kuna minong'ono minong'ono, ataweza kweli huyu? Hebu angalieni, kweli inawezekana mwanamke kweli? Lakini nikamwambia aliyesimama hapa ni rais, lakini maumbile yake ya kike. Sasa rais haina ajenda, rais ni rais tu, mamlaka ni mamlaka tu. Kwa aliyesimama ni rais mwenye maumbile hayo, sawa sawa na rais mwingine mwenye maumbile ya kiume. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio tulianzia hapo. Hofu isingeacha kuwepo kwa watu wote, kwa sababu kwanza tukio lilotokea halijawahi kutokea. Kupoteza rais akiwa madarakani ni shoki ya aina yake. Lakini pili, mwanamke ndio anaingia sasa kureplace. Na pengine huko nyuma ningekuwa labda tunaita mwanamke kidumedume, watu kidogo wangepata imani. Lakini nimekuwa mwanamke, mwanamke hasa, mwanamke kwa maana ya mwanamke. Kwa hiyo kidogo watu iliwapa hofu.
Alikuwa na hofu.
Bila kujua kwamba akili haichagui hivyo. Akili ni akili, whether iko kwenye kichwa cha kiume, kichwa cha kike, inategemea unavyoitumia. Unajua enzi zetu wakati uko shule primary, uko sekondari ya mapema mapema ile, wala huwazi utakuwa nani. Lakini nilipokuwa sekondari nilikuwa naona DRC walikuwa wana airline na ilikuwa ina perform vizuri sana ndani ya Afrika. Sasa ukiona wale air hostess wao wanavyovaa na vikofia na vialama, nilikuwa napenda sana niwe kama wale. Sana sana sana.
Lakini masomo yangu hasa ilikuwa science. Kwa hiyo kuna siku kakaangu akaniuliza, hivi ukimaliza kusoma unataka kuwa nani? Straight nikamwambia nataka kuwa air hostess. Akanambia mpumbavu mkubwa, kazi gani hiyo? Sasa katika kubishana akanambia hebu fikiria tena. Lakini baba yangu mzazi yeye alikuwa mwalimu na alikuwa anapenda sana mmoja kati ya watoto wake arithi kazi yake. Kwa alinipangia mimi, kwa bahati nilipomaliza form 4 Zanzibar kukaa kuna bachi ya kwanza ya wanafunzi wa diploma ya ualimu. Kwa hiyo akanipangia kwenda kule. Kwa sijaamua nataka kuwa nani hasa. Basi nikaenda mpaka chuo. Lakini usiku ule ule nikatoroka. Kakangu akaniambia hebu toka huko rudi nyumbani. Nikatoroka nikarudi nyumbani. Basi nikabakia nyumbani. Kabakia kama miezi miwili mitatu hivi ndio nikapata ajira sasa Ofisi Kuu ya Maendeleo kama karani wa kawaida, na safari ikaanza hapo.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nachokikumbuka kwenye shule ya msingi, kama alivyosema babangu alikuwa mwalimu. Sasa mimi nilikuwa mfano, tukifanya utovu wa adabu darasani, darasa ambalo mimi niko, akifika haulizi na sasa Samia njoo, na nikitoka ananitandika fimbo za kweli kweli. Akisha naambia wanafunzi, mmemuona huyu? Ndio. Anaitwa nani? Samia. Samia nani? Samia Suluhu. Suluhu mwenyewe ndio nani? Wewe nani mwalimu? Sasa mtoto wa mtu mwingine afanye ujinga kama huu, mtanijua mie nani? Kwa ilikuwa ni mfano wa kupata adhabu kwa kuweka nidhamu kwa wengine. Hilo siwezi kulisahau siku zote. Hiyo ni kwenye primary. Lakini nilipofika ngazi za chuo, chuo changu cha kwanza nilifanya Advanced Diploma in Public Administration, ilikuwa IDM Mzumbe. Mpaka mwaka 83 sikuwahi kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Zanzibar, Dar es Salaam, nazunguka Dar es Salaam yote. Lakini ilipaswa niende Morogoro na nilikwenda mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo nilipofika IDM chuoni, nikapokelewa, nikaangalia kile chuo kilivyozungukwa na milima, na unajua IDM iko kama kwenye kibakuli, juu ni milima tu. Sasa nikaa najiuliza, sasa hapa likitokea la kutokea nakwenda wapi? Nakimbilia wapi? Basi nikajiona naanza kulia. Nikalia bure bure tu, nafikiria nyumbani na kule niliko. Nakumbuka kulikuwa kuna matron Mama Komba. Kaja akasema, we Mzanzibari unalia nini? Sikumwambia nalia nini. Basi akanibembeleza tu, nyamaza nyamaza nyamaza. Wewe umekuwa mkubwa sasa, hamna kulia na nini na nini. Basi nikaanza kukaa nikazoea maisha ya chuo. Lakini nakumbuka siku yangu ya kwanza chuoni, nilikuwa kama yule mtoto mdogo anayekwenda shule siku ya kwanza. Si wanalia, na mimi nililia chuoni. Lakini nililia, nasema huku nilikokuja ni wapi? Likitokea na kwenda wapi? Huku nina nani? Kwa hiyo hilo nalo siwezi kulisahau katika safari yangu ya masomo. Lakini ukiacha hayo, nimeflow vizuri tu mpaka hapa nilipofika.